Kufuatia kuongezeka kwa idadi ya wafanyibiashara wanaouza bidhaa zao kando kando ya barabara katika maeneo kadhaa kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti hiyo imeamua kujenga masoko 23 mapya mashinani yanayogharimu shillingi milioni 150.
Na basi kupata mengi zaidi kuhusiana na masoko hayo, moja kwa moja tunaungana na Collins Shitiabai. Collins, habari ya Trans Nzoia, na pengine utueleze wafanyibiashara wanalichukulia vipi suala hilo la kujengwa kwa masoko hayo na lengo kuu haswa ni lipi?
Mwanahamisi, Trans Nzoia tuko vizuri, lakini bado tunangojea mvua, kwani kufikia sasa ni msimu wa upanzi, lakini hakuna dalili zozote za mvua katika eneo hili. Lakini tukirejelea masuala yetu ya masoko katika kaunti ya Trans Nzoia, itazingatiwa kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa Trans Nzoia wanategemea kilimo ili kujikimu kimaisha, huku asilimia nyingine pia ikifuatia asilimia ya wale ambao wanategemea kilimo wanategemea biashara. Hivyo basi kuna idadi kubwa ya wafanyibiashara katika kaunti ya Trans Nzoia na mahitaji ya masoko ya kuweza kukimu mahitaji hayo yako juu sana. Wengi wameonekana wakiuzia kando kando ya barabara, lakini nitazungumza naye hapa afisa anayesimamia masuala ya biashara katika kaunti ya Trans Nzoia aweze kutuambia licha ya serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inafungua zaidi ya soko 23 katika maeneo haya, je, yatatosha, huku ikizingatiwa kwamba idadi kubwa ya wakazi wa hapa wameamua kujiingiza katika biashara kwa sababu ya ukosefu wa nafasi za kazi ili waweze kujikimu kimaisha. Soko 23 tumeambiwa, na pia mtatumia zaidi ya shilingi milioni 150. Je, itatosha kukimu mahitaji ya masoko katika kaunti ya Trans Nzoia?
Kwa sasa lazima tukue na a beginning, mwanzo, lazima tuanzie pahali. Kwa hivyo vile umenena, umesema ukweli kwamba kama kaunti ya Trans Nzoia tuko na masoko makubwa makubwa katika kila sub county, na pia tumejenga masoko ya wastani na ndogo katika kila wadi. So hizi masoko zinawapa nafasi kwanza wakulima wapate nafasi penye wanaweza uza mazao yao, na zaidi wanabiashara waweze kupata nafasi pahala pazuri pa kufanya biashara ili waweze kujikimu kimaisha na kuinua uchumi wa kaunti. Kwa hivyo asitoshi kwa wakati huu, lakini tumepiga hatua ya kutosha kwa sababu tumespread katika kila sub county na kila ward. Masenta makubwa makubwa sasa tunajenga masoko ili kuwapatia wanabiashara nafasi ya kufanya biashara mahali pasafi.
Okay, tunakuta kwamba wengi pia wafanyabiashara hawana ile capital ya kuweza kuanzisha biashara yao na pia wanategemea hiyo kujikimu kimaisha. Nyinyi kama serikali ya kaunti mnafanyaje kuhakikisha kwamba wanaendeleza biashara zao?
Kama county government tumetenga pesa katika fund tunaita Nawiri Fund. Hapo tuko na pesa kidogo ya kusaidia wanabiashara kujikimu, kujiendeleza na kuinua biashara zao. Kwa hivyo tuko na pesa kidogo ya kusaidia wanabiashara waweze kuendeleza biashara zao.
Idadi ya wafanyabiashara ambao wanaingia katika biashara ni ngapi? Swali langu la mwisho hili.
Tuko na wanabiashara zaidi ya 10,000 ambao wanafanya biashara katika kaunti hii, na wengi wako wametapakaa katika kila center katika kaunti hii. Tuko na masenta zaidi ya 150. Kwa hivyo tunajaribu, tunaanzia ile masenta makubwa makubwa, alafu tunaendelea polepole kukava kila mwanabiashara. Asante.
Ni waziri wa masuala ya biashara katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye amekuwa akituelezea mikakati ambayo serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeweka ili kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo katika kaunti ya Trans Nzoia kuweza kupata nafasi ya kuweza kutekeleza biashara yao bila kusumbuliwa ama kutatizwa na msimu wa mvua ambao tunatarajia kuanzia mwezi ujao. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, nawapeleka mapumzikoni, na tutakaporejea Mwanahamisi na Nimrod.